Kupokea neema juu ya neema. Sasa juzi tulijifunza, Jumapili tulijifunza habari za kuhusiana na neema, nikakwambia zipo neema aina nne, viwango vya neema aina nne. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini nikawa tumejifunza sana sana kiwango cha kwanza cha neema, nikakwambia ni neema ya pamoja. Bwana Yesu asifiwe sana. Nikakwambia ni neema ya nini? Ya jumla, yani neema ya jumla. Na nikakwambia hiyo neema watu wote wanakuwaga nayo, yani kila mtu anayeishi duniani ambaye anapumua, hiyo neema ya jumla anakuwaga nayo. Nikakwambia pumzi unayoipumua tu hii hapa yenyewe ni neema. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani pumzi unayoipumua ni neema. Haleluya. Umenielewa vizuri? Hiyo kiwango cha kwanza cha neema watu wote wanakuwaga nayo, neema ya jumla. Amen. Lakini nikakwambia nitakufundisha na viwango vingine pia, kiwango cha pili, cha tatu na cha nne. Hivi viwango vitatu ndio vinakuwa ni neema ambayo inaenda kwa watu tofauti tofauti, ina matabaka, sio kwa watu wote. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tukawa tumejifunza habari ya Musa, tukamwangalia Musa kwa wiki ile iliyopita. Amen. Tukaangalia habari za Musa. Sasa leo tutaenda kuangalia kitu kwa nini neema inazungumziwa sana. Siku ile nilikwambia pia kwamba neema ni uwezesho wa kimungu, kwa faida ambayo hawakuwepo Jumapili iliyopita. Ni uwezesho wa kimungu usiohusisha nguvu zako wala akili zako wala ujanja wako wowote. Lakini nikakwambia pia neema ni kustahilishwa mahali ambapo ulikuwa ustahili. Amen. Niliongelea vitu vingi kwa habari ya neema, lakini leo nataka nikwambie mambo mawili ambayo uondoke nayo yaweze kukusaidia. Ni neema ni uwezesho wa kimungu usiohusisha nguvu zako, lakini neema ni kustahilishwa mahali ambapo ulikuwa ustahili. Bwana Yesu asifiwe sana. Umenipata vizuri? Sasa leo kabla ya kwenda moja kwa moja dipa, nataka kwanza tujifunze kwa Paulo. Bwana Yesu asifiwe sana. Nataka tumwangalie Paulo kwa jicho fulani hivi. Miongoni mwa mitume waliopata ufunuo wa neema kwa upana ni Paulo. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani miongoni mwa mitume wa Kristo walioandika Biblia, waliopewa neema ya kuandika maandiko matakatifu ambayo ni Biblia, miongoni mwa mitume ambao walipata ufunuo mkubwa kwenye eneo la neema, ufunuo mpana kwa habari ya neema ni Paulo. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa Paulo alitambua sana kwa upana neema inasaidia nini, neema inamaanisha nini, neema inaweza ikakufanyia nini. Alipewa neema kubwa, ufunuo mkubwa wa kuhusu habari ya nini? Ya neema. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa nataka twende tukamwangalie Paulo. Kuna nyaraka fulani Paulo alizoziandika. Kuna nyaraka fulani ambazo Paulo alikuwaga akiziandika. Bwana Yesu asifiwe sana. Hiyo nani mmeiwasha maiki nyingine? Au mmempa tu? Ilikuwa haijawaka. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna ufunuo kuna nyaraka nyingi Paulo ambazo aliandika akiwa anaandikia watu mbalimbali. Sehemu nyingine Warumi, wa Korinto, wa Galatia, Waibrania. Alikuwa kila nyaraka yake kufika mwisho, sema Paulo anamalizia na neno la mwisho kwamba neema ya Bwana wetu Yesu Kristo iwe juu yenu. Kwa nini Paulo, unatakiwa tujiulize, tujiswalike wenyewe kwamba kwa nini kila nyaraka mwishoni Paulo alikuwa anamalizia hiyo, anamalizia kuhusu neema, anamalizia kuhusu neema, anamalizia kuhusu neema. Shida iko wapi? Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa nini Paulo ni kitu gani kilikuwa kinamshawishi lile neno la mwisho la mwisho kabisa kufunga nyaraka anamalizia na habari ya neema. Ile ya mwisho kabisa kufunga nyaraka anamalizia habari ya neema. Kwa nini Paulo alikuwa anafanya hivyo? Bwana Yesu asifiwe sana. Ni kwa sababu Kwanza Paulo alipata ufunuo mkubwa wa habari ya neema, kwa sababu yeye Paulo kama Paulo alimpokea Yesu kwa njia ya maono na imani kama mimi na wewe. Amen. Ni miongoni mwa mitume ambaye hakutembea na Yesu physically. Alikutana na Yesu kama wewe ambavyo umempokea kwa njia ya imani na maono. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Sasa kwa nini Paulo neema anasisitiza sana? Neema, Paulo anasisitiza neema kwa sababu yeye mwenyewe, tunaangalia mambo mawili. Cha kwanza, yeye mwenyewe alimpokea Yesu kwa njia ya neema, kwa sababu kulingana na varangati za Paulo alikuwa astahili kumtumikia Yesu. Yeye alikuwa ni muuaji. Kwa hiyo alitambua hata utumishi wake kwa Yesu, kumtumikia Yesu, alipokea tu neema, alistahilishwa, alikuwa astahili. Sema amina. Yaani Paulo kibinadamu alikuwa astahili kumtumikia Mungu, ila kwa sababu ya neema ya Kristo na yeye akachaguliwa kuwa miongoni mwa mitume.
Amen.
Ndio maana Paulo akagundua, kumbe hata hii ni kumtumikia Yesu ni neema tu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni kama wewe tu hapo uliyeko hapa, wewe hukustahili hata kunena kwa lugha, hukustahili hata kuwa nabii, hukustahili hata kuwa mfanyabiashara, hukustahili kabisa.
Amen.
Yaani kwanza hukustahili hata kuwepo, hukustahili hata kuokoka. Ni neema ya Kristo tu iletayo wokovu ilikutembelea.
Amen.
Sio kama unanielewa.
Amen.
Umenielewa? Hiyo ni jambo la kwanza Paulo aliligundua.
Amen.
Jambo la pili, alivyokuwa anamaliza kufundisha watu Paulo, kilichokuwa kinamfanya tena watamkie kwamba neema ya Bwana wetu Yesu Kristo iwe pamoja nanyi. Jambo la pili, yeye aligundua haya maneno aliyowaandikia, mafundisho yake, bila kuwa na neema ya Mungu hawatayatii, hawatayatendea kazi. Yataingilia hapa, yapitia hapa, yaondoke. Sasa neno la mwisho akawa anaambia neema ya Mungu iwe juu yenu. Kwa sababu gani? Ili neema ikiwa juu yako utaweza kutii lile fundisho ambalo Mungu amekupa. Kuna watu ambao hawana utii, si kwa sababu hawataki kutii, ni kwa sababu neema ya utii haipo ndani yao. Anashangaa anafundishwa, lakini kesho anarudilia kile kile, anaacha alichofundishwa, anafanya cha kwake, kwa sababu wanahitaji neema. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu Paulo aligundua hizi nyaraka nikiwaandikia bila neema hawataweza kuyatii, lakini hawa watu pia waliokolewa kwa neema kama mimi Paulo nilivyookolewa.
Amen.
Ndio maana mambo mawili hayo yalimfanya Paulo awe anamalizia maombi yake ya mwisho kwenye nyaraka, anawaambia neema ya Bwana wetu Yesu Kristo iwe juu yenu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hiyo chochote ambacho unakitaka kukitimiza bila neema ya Mungu unakuwa unapoteza muda. Sio kama unanielewa.
Amen.
Chochote ambacho unataka ukitimiza bila neema ya Mungu unakuwa unapoteza muda. Chochote kile ukitaka kitimie kwa kasi na kionekane na dunia ikijue, hitaji sana neema ya Mungu iwe juu yako kwa ajili ya lile kusudi ambalo unalifanya, kusudi la Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Sasa nataka tusome nyaraka mistari kadhaa ambayo Paulo alikuwaga anawaambia. Nakumbuka siku zote, hata nyie mna familia, lakini nyie mlishawahi kuwa na wazazi, mlishawahi kuwa na mababu, mabibi, amen. Mlishawahi kuwa na baba zenu ambao tayari labda bibi zenu, baba zenu walikata roho. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Unanielewa vizuri?
Amen.
Ambao baba zenu, bibi zenu walikata nini? Walikata roho. Amen. Nikasema Paulo sehemu nyingi alipokuwa anafika anaandikia wale watu nyaraka, si ndio? Alikuwa anamalizia na kauli anasema hivi kwamba neema ya Mungu iwe juu yenu. Yaani ameshawaandikia nyaraka yote, kule mwishoni kabisa, kauli ya mwisho anawaombea neema ya Mungu. Kwa nini alikuwa anawaombea neema ya Mungu? Nikakwambia lengo la kuombea neema ya Mungu, kwanza vile vitu aweze kuvitii na kuvifanyia kazi, maana bila neema ya Mungu atafundisha kupitia hapa viondoke. Bwana Yesu asifiwe sana. Na mimi nakuombea neema ya Mungu, kile utakachofundishwa kifanyie kazi katika jina la Yesu Kristo. Lakini pia Paulo alitambua wokovu wake aliupata kwa neema, alikuwa astahili kabisa kuwa mtumishi wa Mungu. Amen. Ndio maana Paulo alikuwa anamalizia na neema ya Mungu, neema ya Mungu. Lakini nataka nikufikirishe kitu kimoja. Nyinyi wenyewe ni mashahidi, mmeshafiwa na wazazi, ndugu na jamaa, labda au mmeshasikia jamaa wamefiwa, mmeenda kwenye misiba mbalimbali. Huwa kuna kauli sana sana, sijajua Lakini kwa Watanzania wengi, makabila mengi huwa na kauli hizi wakiwa msibani, wanasemaga hivi: jamani, hujatuachia kauli ya mwisho jamani, jamani baba, hujatuachia neno la mwisho. Oh jamani, bibi nilikuletea sukari juzi, hata neno moja tu. Juzi nakumbuka neno lako nitamkia juzi, nalikumbuka, sitalisahau kabisa. Mnayajua hayo maneno, mnayasikiaga kwenye misiba eh? Si mnasikiaga? Maanake nini? Ile neno la mwisho wakati mtu anamalizia jambo huwa ni la muhimu sana. Amen. Yaani kauli ya mwisho, neno la mwisho mwisho wakati mtu anamalizia jambo, hilo neno huwa ni la muhimu sana. Unanielewa vizuri? Ndio maana Yesu wakati anakaribia kuondoka, neno la mwisho alilosema alitamkia amani. Ndio maana bila amani hakuna chochote kinaweza kufanyika duniani. Umenielewa vizuri? Kwa hiyo ile kauli ya mwisho ni ya muhimu. Kwa nini Paulo alikuwa anatumia hii neema ya Bwana wetu Yesu Kristo anawaombea sala hiyo mwishoni kabisa mwa nyaraka? Kwa sababu neema ni jambo la muhimu sana kwa maisha yote ya mwanadamu. Kuna vitu haviwezi vikaenda bila kuwa na neema ya Mungu. Kuna vitu haviwezi kufanyika bila kuwa na neema ya Mungu. Sikiliza, hata ningekuwa naamurisha mapepo, naamurisha mizimu, naitiisha, nasema pigwa fimbo, geuka, fanya hivi, hiyo bila neema ya Mungu hata mimi siwezi. Umeelewa vizuri? Yaani Mungu ananineemesha ili mimi niwe huru kwenye kazi yake. Yaani isianze kubilingita na pepo lilichafue. Yaani ananipa neema ili niwe huru kwenye shughuli yake. Sema amina.
Amen.
Mimi mwenyewe kibinadamu siwezi, ila kwa sababu nina Mungu na neema yake iko juu yangu, jambo linakuwa jepesi sana. Yaani unaamuru pepo linatoka huku linakuja lenyewe hapa linatina piga na magoti, si mpaka ubebe bebe mashemasi, beba bilingita naye anakuja, kwa sababu hiyo neema ya kulileta ipo. Si kama mnaelewa. Kuna mtu mwingine anaweza akaona hivi mtumishi akavimba yeye akasema ni mimi. Natambua ni neema ya Mungu, siwezi kuvimba kwa chochote. Ni neema tu, Mungu amenineemesha kwenye hilo eneo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo sasa unaposikia neno neema ni jambo la muhimu sana kwenye maisha yako.
Amen.
Iwe ni biashara, iwe ni kazi, iwe ni ndoa, iwe ni chochote, lazima utamani sana kuwa na neema ya Mungu. Neema ndio inakuwekea wepesi kwenye kile unachokifanya. Nasikia Mama John? Neema inakuwekea nini? Kwenye mgawa wako neema ya Mungu ikiwepo inakuwekea wepesi kwenye mafanikio. Hata kopo lako mapepo hayawezi yakaligusa. Hata akituma mtu agusi, ukisema neema ya Mungu kwenye hili kopo, sema amina. Umeelewa vizuri eh? Kwa hiyo neema ya Mungu inakuwekea wepesi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Inakurahisishia mambo. Halo?
Amen.
Yaani tafasiri nyingine, neema ya Mungu inafanya mambo yawe mepesi, yawe marahisi. Tafasiri nyingine, neema ya Mungu, sema ni sawasawa na oili kwenye chuma ambacho vinagusana, vinasagana.
Eh.
Ile neema ya Mungu ikiingia, si unaona ule mlango wa gate pale kuingia kanisani? Si unaona ule mlango unasukumwa hivi ni wa kuslide, si ndio? Sasa vile vitairi ili viende speed, ndio maana wanakuwaga wanawekea oili. Si mnaona wanawekea oili ili mlango uende kwa wepesi. Sasa neema ya Mungu kazi yake ni hiyo, inakurahisishia mambo. Yaani kile ambacho kingeenda kwa ugumu, neema ikija kinateleza. Amen. Si kama unanielewa.
Amen.
Kama nyie mafundi cherehani mnawekaga ka oili mle ndani. Yaani neema ya Mungu inaweza ikawa ni oili kwenye chuma ambacho kimegandamana hakizunguki. Nyie wenyewe mnafahamu kuna mikofuli yenu mnafungaga nyumbani na kuaga ngumu kufunguka. Mnachukuaga tu mafuta mnaweka mle kudondoshea ili tuwe karaini. Yaani hiyo ndio tafasiri neema ya Mungu inakurahisishia. Kama likofuli iliyokuwa gumu unaweka tule tu mafuta mafuta, alafu unashangaa kameenda hivi. Sasa neema ya Mungu kuna mtu huko hapa biashara yako imeganda hivi kama likufuli ambayo haizunguki. Ndoa yako imeganda hivi haikuna mahali inaenda. Huduma imeganda hivi, maombi yako yameganda hivi, kila kitu kimeganda, yani kila unachogusa kimeganda. Sasa neema ya Mungu itakapokutembelea mwezi huu, vitatoka mgando, vitaanza kuwa laini vyote katika jina la Yesu. Ndio maana nilikwambia ibada ya mwisho wa mwezi huu itakuwa ni ibada ya tofauti sana, kwa sababu kuna watu watavalishwa vazi la neema. Yaani hilo vazi halitatoka kwako la neema. Vitu utaanza kufanya ni virahisi. Mwanaume ataanza kukusikiliza kwa wepesi. Wateja wataanza kukusikiliza kwa wepesi. Huduma itaanza kwenda kwa wepesi. Mungu amelifunua hili neno mwezi huu kwa kusudi. Mungu wangu hajawahi kubahatisha. Ndio maana hata wengine hapa, wengine mshaanza kupokea neema kwa sababu ni mwezi wa kupokea neema. Bwana Yesu asifiwe sana.
Sasa Paulo kila mahali alipokuwa anaenda anawaambia, msomaji wangu twende haraka haraka. Yaani hapa na mtaandika haraka haraka, hapa anasoma haraka haraka tumuone Paulo kila mahali alipokuwa anaenda anawaambia issue ya neema ya neema ya neema ya neema. Bwana Yesu asifiwe sana. Andika Warumi sura ya 16:24. Warumi 16:24. Na hiki imewashwa.
Ndiyo.
Warumi 16:24. Chap chap. Warumi 16:24.
Biblia inasema
Haraka haraka hiyo hivyo fungu tutakuwa tunaenda kwa chap chap.
neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na iwe pamoja nanyi nyote. Amen.
Unasikia huyo ni Paulo anamaliza waraka kwa Warumi anasema neema ya Bwana wetu Yesu Kristo iwe nanyi nyote. Si ndio jamani? Huyo ni Paulo. Twende tena Paulo huyo huyo. Kwa nini neema Paulo alikuwa anasisitiza mwishoni? Neema. Maana alijua bila kuwapa uwezesho Mungu au watu hawatahimili. Wakorinto wa kwanza 16:23. Wakorinto wa kwanza 16:23. Na kuchambulia vifungu vya Paulo ambavyo vilikuwa vinahusiana na habari ya maombi ya neema na uombee watu mbalimbali. Umenielewa? Wakorinto wa kwanza 16:23.
Biblia inasema neema ya Bwana Yesu na iwe pamoja nanyi.
Unasikia na hiyo? Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo iwe pamoja naye. Au ni kwa Wakorinto sasa. Ametoka kwa Warumi kawaambia hivyo, Wakorinto kawaambia hivyo. Wakorinto mara ya pili anarudi tena, anawaambia tena hivyo. Wakorinto wa pili 13:14.
Biblia inasema neema ya Bwana Yesu Kristo na pendo la Mungu na ushirika wa Roho Mtakatifu ukae nanyi nyote.
Hiyo sasa ndo na sisi tunaiombaga hapo baada ya ibada, si ndio jamani? Huwa tunasemaje tukimalizaga ibada mwishoni tunaombaga sala gani? Kwa sauti.
Na Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu
Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Umeisikia eh? Ina maana usio unaitamka kilaini laini hivyo kwa tunamaliza ibada. Neema ya Bwana Yesu Kristo huku unajitafuna. Neema ya Bwana Yesu unatamka ovyo ovyo, imaanishe ina maana. Halo. Hiyo ndo tunaitamkaga hiyo. Sasa twende Wagalatia 6:18. Hiyo huyo ni Paulo, yani huyo ni Paulo aliyepata ufunuo mkubwa kwa habari ya neema. Mtume ambaye alitembea na ufunuo mkubwa kuhusu neema. Paulo na Wagalatia 6:18.
Biblia inasema ndugu zangu, neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na iwe pamoja na roho zenu. Amina.
Hapa anasema ndugu zangu, sema yeye. Nasema ndugu zangu, neema ya Bwana wetu Yesu Kristo, sema yeye, iwe pamoja na roho zenu. Sema amen.
Amen.
Ni Paulo huyu anaambia Wagalatia. Hawa ndio wale aliowaambia msiokuwa na akili. Akaona kumbe hawana akili kwa sababu neema haijawatembelea. Aliwaambia nyinyi Wagalatia msiokuwa na akili, imekuwaje mmeshatoka kwenye mfumo? Niliwaacha mmekaa hapa mmeshahamia huko. Mwisho anagundua kumbe walikosa neema. Akaambia neema tena kuambia iwe juu yao. Aliwaambia iwe pamoja na roho zenu, maana hizi roho ndo zinashawishika. Neema ya Mungu iwe pamoja na roho yako katika jina la Yesu. Twende sasa Waefeso 6:24.
Biblia inasema neema na iwe pamoja na wote wampendao Bwana.
Wangapi wanampenda Bwana? Nyosha mkono juu. Neema ya Mwenyezi Mungu ya Yesu Kristo wa Nazareti iwe pamoja na wewe kwa sababu unampenda Bwana katika jina la Yesu.
Amen.
Na hapa nakupa vifungu vya Paulo, anawaambia watu mbalimbali. Anamalizia na maombi ya neema. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini tuende moja kwa moja, hata usiposoma utaandika mwenyewe. Ukisoma wa Filipi 4:23 aliwaombea sala ya neema. Wa Filipi 4:23. Wa Filipi 4:23. Hata usiposoma hiyo watasoma wenyewe nyumbani. Wakolosai 4:18. Wathesalonike 5:28. Wathesalonike wa kwanza. Narudia, wa Filipi 4:23, Wakolosai 4:18, Wathesalonike 5:28, Wathesalonike wa kwanza sasa hiyo 5:28, Wathesalonike wa pili 3:18, Timotheo wa kwanza 6:21, Timotheo wa pili 4:22, Tito 3:15, Filemoni 1:25, Waibrania 13:25. Hizi zote nilizozisoma ni Paulo anawatamkia watu mbalimbali kila akifika. Sasa kwa wingi huu wa neema ambayo Paulo alitamka kwa watu, wewe neema ya Mungu unaikwepaje? Wale walikuwa Wakorinto, Wagalatia, Wakolosai, Waibrania, wanani, wewe sasa ni Msukuma, mwingine ni Mchaga huko hapa, mwingine ni Mwaya wakina Nshomile wajuaji, wengine Wasukuma. Sasa huo ujuaji wako, neema ya Mungu isipokuwa juu yako utaweza? Si mpaka neema ya Mungu juu yako mwenyewe. Ni neema ya Mungu tu, mimi najijua ni neema ya Mungu tu. Sasa wewe mwili wako unaujua mwenyewe, mwili unavyokusumbuaga. Sijasema wewe wala wewe, nasema yeyote anayesikia kama baba anasema mwili wako unaujua unavyokusumbua. Sema amini. Bila neema ya Mungu utauweza huo mwili? Si utakuta umeshadondoka asubuhi kweupe. Yaani neema, unashangaa mwili unakwambia fanya, wewe hutaki kufanya, lakini mwili unakupelekesha mpaka unakuta umeshafanya kitu ambacho sio mapenzi ya Mungu. Bila neema ya Mungu hautauweza nini? Mwili wako. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana Paulo aligundua watu awatamkie neema, na mimi nakutamkia wewe kama ni Msukuma, Mjaruo, Muhaya, Mchaga, makabila yote ambayo mko mahali hapa, neema ya Mungu iwe juu yenu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Neema ya Mungu, hapo naweza ukaandika sasa. Neema ya Mungu ikiwa juu ya mtu inafanya mambo yawe mepesi, inakupa speed. Nimeshazungumzia, nimetoa mfano kama wa ile oil kwenye chuma kilichokuwa vyuma ambavyo vinakulana. Umenielewa? Sasa neema ya Mungu inapoingilia kwa mtu inafanya mambo yawe mepesi, inafanya mambo yawe maraini, inafanya mambo yawe maraini. Amen. Halo?
Amen.
Neema ya Mungu ikiwa juu ya mtu inafanyaga mambo yawe maraini. Kwa muda ambao nimekaa na nyinyi kidogo hapa toka nimekuja hapa, si ndio? Kwa wale ambao kidogo mnifahamu, si ndio? Umeshaona hata mimi uombeaji wangu, kufungua watu, kufanyaje, situmii manguvu mengi. Yaani kushika mtu kumkaba kufanyaje, uongo kweli? Neema ya Mungu ikiwa juu ya mtu inakufanya mambo yawe mepesi. Mimi nafanya hivyo kwa sababu ni sehemu yangu, nimeitwa wito wa ukombozi, si ndio? Kukomboa, si ndio? Na kufungua waliofungwa, si ndio? Kwa hiyo neema ya Mungu inakuwa juu yangu kwa kutimiza lile kusudi, si ndio? Na wewe kama wito wako ni kufanya biashara binti, si ndio? Neema ya Mungu ya kukufanikisha inakuwa juu yako, si ndio jamani? Neema ya Mungu ya kukufanikisha inakuwa iko juu yako. Sasa neema ya Mungu ikiwa juu ya mtu, halo, neema ya Mungu ikiwa juu ya mtu, neema ya Mungu ikiwa juu ya mtu, amen.
Amen.
Itafanya mambo yawe mepesi. Umenielewa vizuri? Hautatumia nguvu nyingi, kwa Kiswahili chepesi, hautang'ang'ana kufanya jambo. Hata kama ni kwenye biashara, sawa, hautang'ang'ana. Ukiona unang'ang'ana kila dakika, unang'ang'ana kila kitu, kama ndani ya mama tatu kijikagua, aidha sio kusudi la Mungu hicho unachokifanya, au umekosea kanuni, au kama ni kusudi na kanuni umepatia, unahitaji neema ya Mungu tu kufanikisha. Matatu, ukiona mambo unang'ang'ana sana, unang'ang'ana. Cha kwanza jitazame, je, hichi ninachokifanya ni kusudi la Mungu? Ukiona ya ni kusudi la Mungu, kwa kudhibitishiwa labda unabii, ndoto, vyovyote vile, msukumo nasikia ni kusudi kabisa, sijakosea. Ukaja, je, kanuni? Kwa sababu kuna mtu kwenye baraka unaenda na kanuni. Ulimwengu wa roho ni wa kanuni, watu wa Mungu. Chochote kile unachokitaka katika ulimwengu wa roho nje ya kanuni za kimungu za kiroho hautakipata. Utatumia miaka nenda rudi, lakini hakitatokea. Mfano kama Biblia inasema kwamba heri mkono unaotoa kuliko kupokea, hiyo ni kanuni. Ili upokee mpaka upate kanuni, kanuni ya kupokea mpaka kama unavyoona pi d squared. Sasa kanuni ya kupokea ni kutoa. Sasa ukiona wewe haupokeaji, unajiuliza kama mimi nimeitiwa wito wa kutoa, kuna sehemu sija balance. Ukiona umepatia hapo, mbona nimepatia kusudi liko ndani ya kusudi, kanuni nimetimiza, kuna bado nang'ang'ana miaka yote hiyo, miaka 4 5 nang'ang'ana kitu kimoja, haiwezekani.
Kinachohitajika hapo sio jambo lingine, ni neema. Tafasiri yake ni uwezesho wa kimungu usiohusisha nguvu zako. Sema amina.
Amen.
Ni uwezesho wa kimungu usiohusisha nguvu zako. Mbona mme wangu kila kitu namwandalia, anatoka kazini nampokea na mzigo, namwambia pole na uchovu, lakini akiimagine nimeshamwandalia, lakini akiingia tu ndani tu, pamoja na uliyoyafanya yote yanaonekana sijafanya kitu, ni kama zero. Sasa kinachohitajika hapo, kwa sababu umesha play part yako, na maliza naambia Mungu, nipe neema kwenye ndoa hii. Siwezi kuhimili, achilia neema kwenye hii ndoa. Utashangaa baadaye hata hujampokea kabegi, unataka kumpokea kabisa, hamna shida tu, ngoja beba tu hichi twende mke wangu. Wanasema yamekuwa yamebadilika. Sema amina kama unanielewa.
Amen.
Halo, yamebadilika.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hiyo neema ya Mungu inafanya mambo yawe mepesi. Hakuna chochote kama uko ndani ya huo mwili utakifanya kwa wepesi, hata kama ni kusudi la Mungu. Nje ya neema kitakusumbua, utateseka na utapata ugumu sana na upinzani sana, kwa sababu hauna neema ya Mungu. Yesu Kristo mwenyewe alikuwa ni Mungu ndani. Wangapi wanaamini Yesu Kristo ni Mungu kabisa? Nyosha mkono juu. Wangapi wanaamini Yesu Kristo ni Mungu kabisa? Nyosha mkono juu. Yes, kumbe tuko pamoja, hata mimi naamini hivi. Pamoja na uungu wake wote, alivyoshuka duniani hapa, alitaka apate neema ya Mungu ili aweze kulitimiza lile kusudi. Pamoja ni Mungu, ila anahitaji neema. Umenielewa? Yaani pamoja na uungu wake na manguvu yake na utisho wake na utukufu aliyokuwa ameubeba, ilitakiwa apate neema ili kutimiza kusudi. Sembuse wewe mnenge ule wa Koromiji hapa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Halo, sembuse wewe muha wa Kigoma tu hapa.
Amen.
Utaki neema ya Mungu utatimizaje mambo? Kama Yesu Kristo mwenyewe na uungu wake alitaka neema. Mungu aweza akasema, pastor wewe unatuchanganya bwana. Yesu alikuwa ni Mungu, alifanya tu bila neema. Wewe ngoja usome, fungua kitabu cha Luka sura ya 2 mstari wa 40. Luka sura ya 2 mstari wa 40. Luka sura ya 2 mstari wa 40. Chap chap. Chap chap.
Biblia inasema yule mtoto akakua
Yule mtoto akakuwa. Nani huyo? Yesu. Yule mtoto akakuwa.
akaongezeka nguvu.
Kwanza alivyokuwa, sema akaongezeka nguvu. Nisikize kwanza kidogo hapo, ukawa umesimama hivyo hivyo msomaji. Akakuwa akaongezeka nguvu. Tafasiri ya mtu unapokuwa kiroho. Unapokuwa kiroho, cha kwanza unaongezeka nguvu za rohoni. Rohoni unaongezeka nguvu. Yaani mtu aliyekuwa kiroho, cha kwanza ataongezeka nguvu rohoni. Lakini mtu aliyekuwa kiroho, nikufundisha kitu kingine cha pili, ishara ya mtu aliyekuwa kiroho mwingine, cha pili anakuwa na upendo mkubwa wa Mungu ndani yake. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Sasa akaongezeka nguvu, sio mwili, rohoni akakuwa akaongezeka nguvu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hapa nikutahadharishe mtu wa Mungu, wewe ambaye umeokoka, umeanza kumtafuta Mungu kwa kasi. Kuongezeka nguvu rohoni ni jambo la process, sio kwamba eti umeokoka leo umefunga siku 7 kavu, kesho umerudi na nguvu imetosha. Ni hatua kwa hatua. Umenielewa? Kuna wengine alifunga siku 5, walikuwa kuna jamaa alikuwa anaigiza, ni mtumishi bali akawa anaigiza kwenye maji. Anaigiza akasema alienda akafunga eti siku 3 kavu. Alafu yuko sehemu baharini anajimwagia maji, anasema kila mwenye pepo aje mahali hapa, nimemaliza 3 kavu. Akasema nimemaliza 3 kavu. Au kama muamini, nimemaliza 3 kavu, nataka nitembee juu ya maji. Nimetoka mfungoni 3 kavu. Eti akaweka mguu kidogo, mguu ukashuka kwenye bahari, akaanza kusema kumbe 3 hazijasaidia bwana. Narudia tena, nimemaliza 3 kavu. Sasa kuna watu, huyo alikuwa kama anaigiza, lakini kuna vijana makanisani akimaliza 5 kavu anatembea kibao, akifika kwa wanakwaya pako unapita huo. Yaani anaona yeye ndo anapita, yaani amemaliza kavu sasa hapo hasemi na wengine ambao wafunge, anaona yeye ameshaba, we nenda level za juu. Sikiliza wewe, Sikiliza nikwambie, nguvu za roho ni process, alafu inahitaji neema. Usikurupuke. Amen. Umenielewa vizuri? Zamani tulikuwa tuna tabia, nikiwa mdogo tulikuwa tunacheza mchezo ya kukimbizana, unapiga hivi teke na watoto wenzako. Na sasa hivi wanacheza watoto wanapigaga mieleka hivi. Tukawa tunapiga tunapiga. Sasa mimi nikawa naenda najifua kwanza mwenyewe, afu natokea kwa watoto tunapigana. Sasa ningemaliza kujifua kabla watoto ambao kucheza nao hawajafika, napitia hata kwa dada zangu kwanza. Ti na test. Yaani napitia ti na test. Yaani ugomvi unaanza kwanza. Manake mimi ni mtoto wa mwisho afu nafuata wadada wadada. Sasa mimi wakubwa zangu walikuwa ni wadada. Na unajua ukiwa umemzaa mtoto mwanaume afu anafuata wadada na kuaga na wasarau. Si mnajua? Yaani hiyo kuwadharau ni asili, ni moja. Yaani unajiona udume. Sasa nikawa na testi kwa sababu nimetoka kujifua, hawajaja wale vijana tupigane mieleka, naanzia kwa dada yangu akiwa anatembea namkwangua nyuma kidogo. Yaani nataka natamani. Sasa kuna mtu unaweza ukatoka mfungo, akili yako inakwambia kile utakachokutana nacho utesti, utachanganyikiwa. Yaani utachanganyikiwa. Nguvu rohoni ni hatua kwa hatua. Kuna warokole wamechanganyikiwa eti. Yaani mrokole amechanganyikiwa eti kisa anafunga na kuomba. Kama huna maarifa na hujatambua neema ya Mungu, nguvu za Mungu unaweza ukazitumia ukashangaa unachanganyikiwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Halo.
Amen.
Soma hapo.
Amejaa hekima na neema ya Mungu ilikuwa juu yake.
Amejaa hekima. Huyo ni Yesu na neema, yani ni mwana wa Mungu, ni Mungu mkamilifu, lakini amekuwa ameongezeka nguvu za rohoni anazo, ana hekima ya kutosha, ila havikuweza kumsaidia hivyo kufanya kutimiza kazi iliyomleta duniani, mpaka alitakiwa apate neema ya Mungu ndo akatimiza ile kazi. Bwana Yesu asifiwe sana. Na neema iliyokuwa juu ya Yesu Kristo sio ya kawaida, ni neema ya kupita viwango vyote. Kwa sababu gani? Fikiria, alifanya kazi miaka 3.5, dunia nzima ikapata habari zake. Miaka 3.5. Nimekwambia neema ikiwa juu yako inakuwezeshia mambo yale ambayo yangefanyika miaka 40 unafanya ndani ya miaka 5. Bwana Yesu asifiwe sana. Si kama unanielewa.
Amen.
Kuna watu wanaweza kaona umechelewa. Kuna mtu anaweza kaona mbona mambo yamechelewa, muda umeenda sana. Sikiliza, neema ya Mungu ikiwa juu yako, kuna vitu ambavyo wengine walifanya miaka 20, ndugu zako walifanya miaka 30, ndugu zako walifanya miaka 10. Neema ya Mungu inapokuwa juu yako mwezi huu, kuna vitu kwako vitafanyika vile ambavyo ndugu walifanya miaka 10, ndani ya miaka 2 vitu vitafanyika na utashangaa katika jina la Yesu. Si kama unanielewa. Mimi nakupa ukweli. Neema ya Mungu ikiwa juu ya mtu, vitu ambavyo havifikiriki vinatokea. Kwenye familia yetu, mimi ni mtoto ambaye ukoo mzima, acha kwa upande wa mama yangu, ukoo mzima mimi nayo zungumza na wewe, ukoo wa baba yangu, ukoo sawa, tuko zaidi karibia watu kama 150. Lakini kwa upande wa baba sasa mzazi, upande wa baba, wale waliotoka kwenye viuno vya baba, tulizaliwa watoto 30 na kitu, 35. Unashtuka nini? Kwani umeshtuka? Si Biblia imesema nendeni mkazae mkaijaze dunia. Sasa mzee alipopambana kujaza dunia, wewe ndio umeona wivu. Umeona wivu kwa sababu mzee alijaza dunia. Wivu wa nini sasa? Mimi tuko 30 na ngapi? 35, sawa? Na kati ya 35 hao, si ndio jamani? Waliofunga ndoa ya kimungu kabisa 35 watoto wa baba waliofunga ndoa ya kimungu kabisa ni mimi tu. Wengine walifunga za kimila, wengine walibeba hivyo, wengine wakabebwa. Si kuna kubeba na kubebwa. Unaelewa vizuri? Mimi ndo Mungu akaniambia amenipa neema, mimi nitafunga ndoa na nikafunga. Nilipoambiwa kwanza kufunga ndoa nikashtuka sana. Mama yangu anakaribia kumrudisha ile wanahitaji ile kapula mama. Akasema mama yangu alipeleka kapula mama siku nyingi, anakaribia kumrudishia na yeye maskini ya Mungu, Mungu amemkumbuka. Moyoni mwangu nikawa nawaza, nikaanza kutunga na wimbo wa kumwimbia mama siku ya harusi. Yaani hivyo akaanza kutunga wimbo wa kumwimbia mama. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa cha kushangaza, ile ndoa ilivyofanyika, kwa sababu jambo lilikuwa ni la kimungu na neema ya Mungu iko juu yangu, Lilienda kwa wepesi, sijawahi kuona. Wakati mimi nafunga ndoa, bajeti yangu ilikuwa izidi 200,000. Ila harusi iliyofanyika zaidi ya milioni 4. Na hakuna ambapo tulipitisha bahasha ya mchango kwamba kadi double single. Kwenye harusi yangu double single haikuwa gepo. Usije ukasema ni majivuno ya kiaya. Nisikilize nikwambie, haya sio majivuno ya kiaya. Unajua watu walishakalilishwa.
Haya,
Nakwambia hivi, kwenye harusi yangu, si ndio? Haikuwepo ile kadi ya double single sio nini. Tulizungusha kadi karibu siku ya harusi, unakaribisha tarehe ya harusi, ni harusi ni tarehe fulani, karibu. Hakuna cha double single si ngapi. Ila sasa yule mtu Mungu alivyo ajabu, uliyekuwa unampa kadi, yeye anasutishwa achange shilingi ngapi mwenyewe, anakuja. Mimi natoa vinani vile vipakiti 20 vya maji. Ehe, kumbe huyu tungemwambia double na single angeleta double na single, kumbe asingeleta package. Ndio maana nawaambia kuna vitu vingine Mungu akishakupa neema usiviwekee limit. Umenielewa vizuri? Mimi nakwambia hivi, na hiyo 200,000 nilikuwa nayo haikutumika kwenye issue ya chakula, ilitumika kununulia mimi suti ya kuvaa. Sasa mke wangu suti alinunuliwa na watu, walimnunuliaga za kuvaa yeye. Yaani kuna wakina mama walipanga wanampeleka. Mimi nikawa najiuliza nikasema, Mungu wewe ndio umesema neema yako iko juu yangu. Sema amini. Kitu gani kilirahisisha hiyo mambo? Neema ya Mungu ikiwa juu ya mtu, kuna vitu kama ni kusudi la Mungu unachokifanya, yaani vitu vinakuwa vyepesi. Vitu vinakuwa vyepesi kwa sababu uko ndani ya nini? Ya kusudi. Kinachotakiwa hii neema ya Mungu ikae pamoja na wewe, utembee kwenye kusudi. Kama Yesu alivyokuwa ndani ya kusudi, neema ya Mungu ikawa juu yake, akatimiza mambo yote mpaka anawekwa msalabani ndani ya miaka 3.5. Sio jambo la kawaida. Na dunia leo mpaka leo tunamwabudu yeye Yesu. Tukakombolewa sote mpaka na wajukuu wanaokuja kesho kutwa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kama uko ndani ya kusudi la Mungu, umejituma, neema ya Mungu ikiwa juu yako hautakwama katika jina la Yesu. Kama biashara yako iko ndani ya kusudi, hakuna mtu akuweza kuiua biashara ambayo iko ndani ya kusudi, kwa sababu neema ya ulinzi inakuwa juu ya biashara yako. Si kama mnanielewa hawa watu, si? Mama John, unanielewa? Ubarikiwe sana. Yaani biashara yako ikiwa ndani ya kusudi, mbingu inaitambua. Neema ya Mungu inakuwa juu ya hiyo biashara. Haurogeki. Huwezi kurogeka huko ndani ya kusudi la Mungu wewe. Anapita wapi kuroga biashara ya mtu wakati uko ndani ya kusudi? Neema ya Mungu imeenda wapi? Unawezeshwa pasipo kuomba uwezesho, na shangao unawezeshwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Yesu alipata neema ndo akafanya hivyo vitu kwa chapu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kitu gani hutokea? Unaweza ukaandika. Kitu gani hutokea mtu asipokuwa na neema ya Mungu au akipungukiwa na neema ya Mungu? Kitu gani hutokea mtu asipokuwa na neema ya Mungu au akapungukiwa na neema ya Mungu? Kitu gani hutokea mtu asipokuwa na neema ya Mungu au akipungukiwa na neema ya Mungu? Ni kitu gani hutokea? Bwana Yesu asifiwe sana. Kitu gani hutokea mtu asipokuwa na neema ya Mungu au akipungukiwa na neema ya Mungu? Hapa ndo nisikilize vizuri mtu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Nisikilize vizuri hapa mtu wa Mungu. Haleluya. Yule Abigaili ambaye nilimwombea yuko wapi tena? Anafanya nini? Muite aje. Bwana Yesu asifiwe sana. Kitu gani hutokea mtu asipokuwa na neema ya Mungu au akipungukiwa na neema? Ameshaandika. Mtu akipungukiwa na neema ya Mungu au kama hana neema ya Mungu, kitu cha kwanza kinachotokea ndani ya moyo wa huyo mtu, anainua chuki. Yaani chuki inainuka. Chuki inainuka.
Jambo la pili, wivu unainuka. Jambo la tatu, hasira zinainuka. Bwana Yesu asifiwe sana. Cha kwanza chuki, pili wivu, tatu anainuka hasira. Mtu asipokuwa neema ya Mungu au akipungukiwa na neema ya Mungu, inainuka chuki, wivu, hasira. Kuna watu wengi hapa chuki wanazokuwa nazo, wivu walionao ni kwa sababu hawajaomba neema ya Mungu iwe juu yao. Ndo hapo unakuta watu kwenye wana wivu wa vipawa na karama. Mtu ana wivu wa mafanikio ya mtu mwingine. Mtu ana wivu wa amani kwenye ndoa ya mtu mwingine. Bwana Yesu asifiwe sana. Si kama unanielewa. Ndio nashangaa wivu, chuki, hasira vinainuka. Wagalatia sura ya 12 mstari wa 15. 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 Kama kuna ndugu yako amesinzia unamtikisa. Akikaa vibaya unapiga na banzi, alafu anakaa vizuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Wagalatia sura ya 12 mstari wa 15. Nani Waibrania. Samahani mmekosea, nimewakosea kuandika. Waibrania sura ya 12 mstari wa 15. Waibrania 12:15. Waibrania 12:15.
Biblia inasema mkiangalia sana
Mkiangalia sana
mtu asipungukie neema ya Mungu.
Unasikia mtu asipungukie neema ya Mungu, maana neema ya Mungu ikipungua, hapo tunaendelea, kitu gani kinatokea mtu akipungukiwa na neema ya Mungu? Angalia sana mtu asipungukiwe na neema ya Mungu.
Shina la uchungu
Ili shina la uchungu
lisije likachipuka.
lisije likachipuka, maana neema ya Mungu inapopungua huwa kuna shina la uchungu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Shina la uchungu linachipuka. Nimekwambia moja, mtu anakuwa na nini?
Chuki.
Chuki. Hiyo chuki ndio inatokana na ule uchungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Shina la uchungu lisije likachipuka. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen. Na kuwasumbua na watu wengi wakatiwa unajisi kwa hilo.
Na kuwasumbua na watu wengi. Shina, neema inapopungua, uchungu unainuka ndani ya mtu, wivu inainuka ndani ya mtu. Umenielewa vizuri? Chuki inainuka ndani ya mtu. Sasa wakati vimeinuka, wengi unashangaa wanaanza kutoa unajisi kupitia yeye. Wanatiwaje unajisi? Anakuja hapa, unajifanya fanyaga wewe, unafunga fungaga, unaomba ombaga, unajifanyaga wewe ni mtoaji sana. Ngoja tuone. Sasa akishasema hivyo, kiasikia hata kama hujasikia aliyokuwa anakusema, akamwambia mtu akuletea hizo taarifa, wewe tayari umetiwa unajisi. Tayari maombi yako hayaendi popote, kwa sababu yule maneno uliyosikia amekutia wewe unajisi. Mtu asipokuwa na neema, akipungukiwa na neema, kinachotokea kwenye maisha yake anajaa uchungu. Kuna watu mahali hapo mnanisikiliza, mioni mwenu muna uchungu kwa sababu ya fulani mmeona amebarikiwa, kwa sababu ya fulani mmeona anafanya hiki, kwa sababu ya fulani unaona hiki inaendelea, kwa sababu fulani uchungu unajaa. Kumbe hujajua yule mtu kafika pale alipofika ni neema ya Mungu imemfunika. Ila wewe kwa sababu huna neema, umezania ni ujanja wake, unaanza kumchukia bila sababu. Baadaye ya kurudi nyuma ukaomba neema ya Mungu na wewe ufike kama yeye alipofika. Badala ya hiyo sasa uchungu unainuka ndani ya moyo wako. Kwa nini yeye awe hivi? Kwa nini yeye inakuwa hivi? Tumeyajua sana. Kuna sehemu nilienda, nimealikwa kwenye mkutano wa Injili ile, na muda wa maombezi nikaanza kupata unabii wa watu. Walikuwepo watumishi wengi, mapasta tofauti tofauti. Baadhi ya watumishi wa Mungu Unabii ulivyoanza kutiririka kwa neema ya Mungu, wakaanza kusema vya unabii tunavijuaga bwana. Usitutishe. Moyoni, yani wanasemea moyo, si kama wanatamka hivi. Wanasema ndani ya mioyo yao, tunajuaga mambo ya unabii, usitutishe bwana. Tunayajua tu. Kwanza mingine maunabii ya uongo, ndani chuki. Sikiliza, nikwambie kitu. Kipawa chochote kinatoka kwa Mungu, hakuna mtu asiyekipenda, usidanganyane. Sasa kama unakipenda, karama zinaombwa, mwambie Mungu nipe na mimi, kwa sababu yeye ni wa neema. Sema amina. Si unanielewa vizuri?
Amen.
Yaani mtu asikudanganye. Bwana Yesu asifiwe sana. Huo msemo upo sana duniani, huo msemo upo sana duniani. Mfano mtu ameona jirani yake kapika nyama, kapika nyama nzuri, kaunga kamboga kazuri, ni jirani yake, nyumba za kupanga kama hizi mnaishi, kamboga kaanga na kaanga. Nashangaa mwingine uchungu sasa umemjaa moyoni, anaanza kusema kukaanga sasa tutishe na kukaanga. Maskini ya Mungu hata naye kaanga hajawaambia anawatisha kukaanga. Ila akitoka nje kwa hiyo anatisha na kukaanga sasa. Hata hajawaambia anawatisha. Sasa unajiuliza hii ya kututisha imetoka wapi? Mimi niko na kaanga mwenyewe hapa. Mboga saba, yani mboga saba unazijua. Hapa kuna tumaharage, hata mchicha, hapa Chinese, hapa nini zile tembele, hapa nini ile biringanya, hapa ameweka, yani inaitwa mboga saba. Hapa kaweka kanyama kake karosti, alafu kaandaa ka ugali kake kakaweka hapo. Sasa wakati anakaanga ile mboga naipua moja anaweka nyingine, wapangaji wake wakimuona anatutisha na mboga mboga, we mboga tumekula sana. Hajawatisha yeye kakaanga. Yaani yeye kajipikia, sawa? Sasa anakutishaje? Mtu anakuwa na uchungu kwa sababu yeye kwake na yeye anapenda zile mboga saba, lakini kwake uchumi haujakaa. Sasa mume wake akimwambia tuemee mboga saba, uchumi haujakaa. Sana sana ataemea yale matembele na nini na nini na nini na nini. Kengine anaacha kwanza, si ndio jamani? Sasa hiyo hautakiwi kuwa na uchungu. Naomba Mungu mnemeshe mume wangu na mimi kesho tuwe na mboga saba. Hutakiwi kuwa na kinyongo. Kinyongo kinatokana ni matokeo ya mtu kutokuwa na neema ya Mungu au kupungukiwa na neema. Bwana Yesu asifiwe sana. Kinyongo ni matokeo, uchungu ni matokeo ya mtu kupungukiwa na neema. Anaimba eti anajifanya yeye sauti yake ndio inatoka. Wastai, lakini anaimba ila hawezi kumzidi fulani, anamsema mwingine wa mbali. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Halo. Lakini pia na wewe mwenye hiyo neema ya kufanya kile kitu watu wakabarikiwa, usijisifu. Amen.
Amen.
Usijisifu. Unanielewa vizuri? Biblia inasema kwamba mtu yeyote asijisifu kwa hekima yake, asijisifu kwa fedha, kwa mali. Ila mtu yeyote akitaka kujisifu, mtu yeyote akitaka kujiona fahari, ajisifu kwa sababu amemjua Bwana. Yaani ujisifu, uone fahari kwa sababu ya kumjua Bwana. Na wewe ambao umepewa hiyo neema, usijisifu na usitambie watu. Umenielewa? Kwa sababu ni neema tu ya Mungu. Anaweza akampa mwingine kesho. Haya mafundisho ndio watu wengi hawayapendagi. Kwa sababu kuna mtu unamgusa. Ukiona mwenzako kavaa kanguo kazuri anajidai, eti leo kavaa nguo nzuri anatembea hivi. Yeye anatembea siku zote anavyotembeaga. Wewe ndio unaweka style hizi. Ona anavyotembea, umemuona. Au mwingine amenunua kanguo kazuri, amekavaa, lakini anasema nguo yenyewe ni nzuri. Lakini gani alivyoivaa utafikiri kama mlingoti kaingia hivi. Kumbe uchungu, ametaka angalau atafute bango lolote amwekee, lakini uchungu unamuuma. Bwana Yesu asifiwe sana. Hii nguo ingelikuwa imevaliwa na fulani ingekaa vizuri kabisa, lakini yenyewe ya gharama, ila ni gharama tu basi. Anavalisha nini? Ni mti, yani amekaa hivi kimlingoti, yani akitembea utafikiri miguu yote ya kushoto. Huo ni uchungu. Halo. Neema ya Mungu ndio inasababisha watu, ndio inasababisha hata watu kwenye huduma hizi, wachungaji na wachungaji wengine wanafitiana, kufanyiana fitina. Halo, anakualika kwake, akienda pale neema ya Mungu inatembea pale, upako unaonekana, akitoka pale na kusema wewe ni wa shetani. Neema ya Mungu akikose inainua uchungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Umenielewa? Umeelewa vizuri? Inainua wivu. Matendo ya Mitume 8:18 mpaka 23.
Matendo ya Mitume 8:18 mpaka 23. Karibu Matendo ya Mitume 8:18 23.
Biblia inasema hata Simoni alipoona ya kuwa
Haraka haraka. Hata Simoni alivyoona ya kuwa
watu wanapewa Roho Mtakatifu
watu wanapewa Roho Mtakatifu
kwa kuwekewa mikono ya mitume,
kwa kuwekewa mikono ya mitume,
akataka kuwapa fedha akisema,
akataka awape fedha akisema,
nipeni na mimi uwezo huu.
nipeni na mimi uwezo huo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kanyaga break kwanza hapo, msomaji wangu ni watafasirie hii jambo. Huyu Simoni alikuwa ni chawi, lilikuwa ni bonge la chawi la mtaa. Yaani Simoni sema limeshikilia ule mtaa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ule mtaa limeuteka. Sasa ikatokea watumishi wa Mungu mitume wanafika pale, wakati Filipo amehubiri upako ukashuka. Simoni akastuka akasema, mimi nilikuwa nimewadanganya na uchawi wangu, lakini kwa ishara hizi za akina mitume hawa, ishara zangu hazifui dafu, nimekubali. Inatakiwa twende mahali wachawi waone ishara zao ni feki, wenyewe waseme tumekubali. Inatakiwa kanisa isimame mahali wachawi waseme kwa ishara hii tumekubali. Inatakiwa mtumishi wa Mungu uwe sehemu kwenye familia wanamtoa jua kwa nguvu alionayo tumekubali.
Amen.
Inatakiwa uwe ni giant mmoja wa mtaa, hata wanaukoo na miungu iseme tumekubali. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Lazima wachawi waufyate mkia. Lazima nguvu za giza ziufyate mkia. Wale mitume waliomtumikia Yesu ndio huyo huyo Yesu leo unamtumikia. Yule ambaye aliachilia neema na upako kwa wale mitume mpaka wachawi wakainama wakasujudu, ndio huyo huyo leo ninakuhubiria, ndio huyo huyo leo tuliyembeba. Lazima nguvu za giza zinyamaze. Haijalishi umeenda kufanya kazi kwenye eneo, kwenye soko fulani, kuna wachawi wengi, kuna nini, kuna watu wenye mizimu, miungu yao wameweka mle kwenye meza za biashara, ila kwa sababu ya Mungu wako wewe, wanatakiwa wao kwa Mungu wako wainame, waseme kwa ishara hizi, kwa nguvu hizi, kwa utiisho huu tumekubali. Sema amina.
Amen.
Natangaza neema ya utiisho juu yako katika jina la Yesu Kristo. Natangaza neema ya utiisho juu yako katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Kila mahali utakapokwenda utiisho wa Bwana ukutangulie.
Amen. Amen.
Nasema neema ya Mungu ikatishe mbele yako.
Amen.
Popote unapofanya biashara, utiisho wa Bwana ukakufunika. Kila mahali utakapokanyaga, utiisho wa Bwana ukakufunika.
Amen.
Ukiamuru sio wewe umeamuru.
Amen.
Ukitamka ni utiisho wa Mungu unatoka kwenye kinywa chako.
Amen.
Pokea hiyo neema in Jesus name.
Napokea.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Huyu Simoni akaona hapana, akaona wivu. Akasema hapana. Nyiwe akina Petro, mimi unavyoniona mimi ni mchawi siku nyingi. Yaani mji mzima huu wanajua mchawi konki ni mimi. Nimeroga mpaka wamerogeka. Ila nimeshangaa wale niliowaroga mlivyofika wamerogolewa. Wamefanyaje? Wamerogolewa. Umenielewa vizuri? Wewe utaweka Kiswahili chako kingine, mimi nimeweka hicho. Bwana Yesu asifiwe sana. Mlivyofika nyinyi, uchawi wangu wote nilikuwa nimewavisha watu wa mji umewaachia. Sasa nimesikia mapepo yanapiga kelele. Mimi sijawahi kulitoa pepo namna hiyo kwa mamlaka. Mimi nilikuwa nalibembeleza, naliwashia udi, nalibembeleza, nalipa ubani. Lakini alipofika Filipo hapa, yeye alikuwa anasema kwa mamlaka niliyopewa, pepo mwachie, toka. Tunaondoka. Sasa nimeshangaa sana. Sasa Petro tu kuna mchongo. Anamwambia Petro kuna mchongo. Nina kaela, ninako kaela kanatosha benki. Sasa nikawapa burungutu ili mnipe hicho kipawa na mimi nikiwa naombea watu wapokee hiyo kipawa cha Roho Mtakatifu. Petro akamwambia pesa yako na wewe mwenyewe mkafie mbali tu huko. Bwana Yesu asifiwe sana. Umenielewa vizuri? Hem, soma hapo wewe jamaa Petro alivyomwambia kwamba tunaona una uchungu kama nyongo. Yaani wakati anaona Filipo anafanya vile, anafungua watu aliowaroga, uchungu unamjaa. Yeye anaitaka hiyo neema iliyoko juu ya Filipo, haipo kwake, uchungu ukajaa. Neema alionayo ni ya Lucifer. Lucifer hawezi kufua dafu mbele ya Yesu Kristo. Uchungu ukamjaa. Soma hiyo.
23.
Endelee, soma.
Biblia inasema kwa maana nakuona u katika uchungu kama nyongo, na tena u katika kifungo cha uovu.
Unasikia?
Anasema Petro anamwambia yule mchawi, anasema wewe ukafie mbali na pesa yako, maana wewe hauna fungu kwenye hii eneo la Roho Mtakatifu wewe. Yeye anakuona una uchungu, jaribu kutubu, una uchungu. Uchungu ulitokana na nini? Baada ya kuona ishara zile za mitume zikafunika ishara zake feki, uchungu ukainuka. Leo hii kuna sehemu utaenda, utatoa unabii, utaombea watu, biashara itainuka, kitu kitafanyika, ofisi utakubalika. Kuna watu wataona uchungu. Wanachokionea uchungu ni kwa sababu ya neema iliyoko juu yao. Wao hawana hiyo neema ulionayo. Yaani unashangaa unakuwa kiongozi wao na wao walikuwa wamekutangulia hiyo ofisi. Unakuwa kiongozi wao, wanaanza kuwa na uchungu.
Unajua tunamaanisha nini?
Lakini jambo la uhakika nionana nikutie moyo kwa jambo hili.
Mathayo, Marko.
Hata wakiona uchungu kwa ajili ya neema ulionayo, hawawezi kuiondoa ile neema inayokuwa juu yako.
Hii hapa ni Yakobo, Waebrania, hii ni Filemoni, hii ni Tito, Ufunuo, Yuda.
Wao wataona uchungu, wataona, lakini ile neema itabaki kuwa vile vile. Ndio maana kuna mtu unaweza ukamchukia, lakini yeye anaendelea mbele.
Hii hapa ni Yohana wa kwanza, Yohana wa pili, hii ni Petro.
Kuna mtu unaweza ukasema wa nini, lakini yeye anaendelea mbele. Ndivyo watakavyokuona, neema itakayokuwa inatembea na wewe. Wengine wataimezea mate, watakuwa na uchungu, watakuwa na hasira, watakuwa na wivu. Sema eh.
Eh.
Lakini hakuna wa kuweza kuiondoa neema iliyoko juu yako. Nikwambie kitu, mtu wa Mungu, watu wanaweza wakachafua jina lako, lakini hawezi kuiondoa neema ya Mungu iliyoko juu yako. Watu wanaweza wakachafua jina la ukoo wako, lakini hawezi kuondoa neema ya Mungu iliyoko juu yako.
Haya, twende kwa babaye.
Watu wanaweza wakachafua ofisi yako, ila hawezi wakaondoa neema ya Mungu iliyo juu yako.
Amen.
Watu wanaweza wakakuzuia, lakini hawezi wakaondoa neema ya Mungu iliyo juu yako. Ukikutana na mtu mwenye neema ya Mungu, ukagundua huyu mtu ana neema ya Mungu, nataka nikwambie, mpe saruti tu, mwambie Mungu, na mimi nahitaji hiyo neema. Ndio maana kwambia wewe, tembea kifua mbele. Mwezi huu ni mwezi wa kuvalishwa vazi la neema. Utakapotoka mwezi huu, hata watakapochukia, hata watakapokuona mbaya, hata watakapokuona hufai, ila jambo la msingi na la maana ambalo nataka nikwambie, sio tu la kutia moyo na kuhakikishia, neema ya Mungu itakayokuwa juu yako hauwezi wakaiondoa. Neema ya Mungu iliyoko juu yako hauwezi wakaiondoa. Bwana Yesu asifiwe sana. Wewe ambaye umetia bidii kufanya kitu cha kimungu, endelea kutia bidii. Wewe ambaye umetia bidii kufanya biashara ile, kwa sababu biashara ina maana katika ufalme, endelea kufanya hiyo biashara. Wewe ambaye umeitwa kwa jambo fulani, endelea kufanya. Neema ya Mungu mwezi huu utapokea double double katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Wanaweza wakalala, wasilale usingizi, wakaamka milango yao iko wazi, ila cha msingi neema ya Mungu iko juu yako haiwezi kuondolewa. Hilo na kuhakikishia na kuhakikishia na tena zidi kuhakikishia, neema ya Mungu inayotembea juu yako haiwezi kuondolewa na chochote, labda we mwenyewe ikataa hiyo neema. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Neema ya Mungu, andika, inatolewa. Neema inatolewa na Mungu kwa kipimo kama yeye apendavyo. Andika, neema inatolewa na Mungu kwa kipimo kama yeye apendavyo. Narudia tena kama unaandika, neema inatolewa na Mungu kwa kipimo kama yeye Mungu apendavyo. I repeat, neema inatolewa na Mungu kwa kipimo kama yeye apendavyo. Narudia tena, neema inatolewa na Mungu kwa kipimo kama yeye apendavyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Neema inatolewa na Mungu kwa kipimo kama yeye apendavyo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mungu anapoachilia uwezesho, anaachilia kwa kipimo kila mmoja. Amen. Ndio nitakufundisha wiki ijayo. Leo tutaishia hapa, lakini wiki ijayo nitakufundisha ndio kinachotofautisha watumishi na watumishi, kanisa na kanisa. Umenielewa vizuri? Si kwamba kanisa zote zingine zina shetani, ni za kuzimu. Ila kuna kanisa unaweza ukaenda ugonjwa wako ukakaa vile vile kama ulivyoenda miaka 10 unaumwa tu hivyo hivyo. Si kwa sababu Mungu hayupo, ila neema iliyoko pale ya madhabahu ya mtumishi haijaweza kukusaidia. Lakini kuna kanisa zingine pia wapasta wameshaweka kwenye jeneza, kama ulivyosikia Pepo anasema kwamba yule pasta alipokuwa anataka aende kanisa lingine wameshamweka kwenye jeneza.
Sasa unamuona mwili yupo, na ni kweli kuna pasta wengi nakuwa nawaona kabisa wako jeneza, wako ndani ya jeneza, lakini kiwiliwili kipo, ila yeye hayupo. Sasa azungumziwa namna hiyo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hapa anazungumzia kipimo cha neema. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Uwezesho, nikisema neema maana yake inamaanisha uwezesho wa kimungu, sio shisha nguvu zako. Yaani sio neno neema likija unaweza ukashangaa neema nini? Uwezesho wa kimungu ishakuchambulia. Sasa neema inagawiwa na Mungu kadiri ya kipimo anavyopenda yeye. Neema inagawiwa na Mungu kulingana na huyo mtu anatakiwa kutumika sehemu gani, awe nani, afike wapi. Halo? Halo?
Amen.
Halo?
Amen.
Ila pia unaweza ukahitaji neema akuzidishie Mungu akuongezee neema kadiri ya bidii yako itakavyokuwa. Amen. Na nimesema neema inatolewa na Mungu kwa kipimo kama yeye apendavyo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Inatolewa na Mungu kwa kipimo kama yeye apendavyo. Waefeso 4:7-8. Waefeso 4:7-8. Waefeso sura ya 4 mstari wa 7 na wa 8. Soma haraka haraka.
Biblia inasema lakini mmoja wetu,
Lakini mmoja wetu,
lakini kila mmoja wetu, alipewa neema kwa kadri ya kipimo cha kipawa chake Kristo.
lakini kila mmoja wetu alipewa neema kwa kadiri ya kipimo cha kipawa chake nani?
Kristo.
Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kila mmoja wetu alipewa neema kwa kadiri ya kipimo cha kipawa chake Kristo. Ngoja nikwambie, unaweza ukafunga siku 12, sawa? Mimi nikafunga siku 5. Twende kuperform. Twende. Si umetoka mlimani 12 umezivunja kapu. Ila pamoja na siku zako 12 Mungu atakwambia nenda kwa kuhani wangu akutamkie, na kuhani kafunga hizo. Kwa nini hayo masiku yako 12 usimuombee kuhani? Ulitakiwa wewe umtamkie kuhani neno. Kwa nini? Kwa sababu kuhani hata kabla ya kufunga amepewa hiyo neema ya kuwatamkia wengine, yaani yuko kwenye hiyo neema yeye. Hafungi kwamba ndo aje atamkie wengine vitokee. Anafunga kwa sababu ya kutafuta uso wa Mungu, kukaa na Mungu kwenye uwepo wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa ni neema tumetofautishwa. Umenielewa vizuri?
Amen.
Kuhani anapokuwa anasimama hapa, yeye keshapewa hiyo neema ya kutamkia mtu chochote. Ila wewe ukiwa umekaa kule sio rahisi kumtamkia kuhani jambo likatokea. Unaweza ukafunga miaka yako, yeye narudi. Yeye akawa anafunga sawa. Sijasema msifunge makuhani wa Mungu. Kwa sababu kufunga ni aina hapo ya maelekezo ya kiungu. Amen. Ila kumbuka kuna hitaji neema, kuna neema. Mungu ametupa neema ametofautisha. Na neema ndio huwa inatofautisha kati ya mtumishi na mtumishi. Neema ndio huwa inatofautisha kati ya mtumishi na mtumishi. Narudia tena wewe. Kijana njoo. Njoo kijana. Chapu ukiitwa unakimbia speed. Njoo hapa. Na wewe njoo. Nyewe nimeona mlikuwa mjasinzia eti. Mungu amewapa neema. Ehe. Na wewe njoo. Huyu hapa, huyu kijana huyu. Njoo, kimbia. Kimbia. Rafiki yangu sana huyu. Amin, ubarikiwe sana. Yaani wewe umekuja kijanja mpaka na salamu umenyosha na mkono. Simama hapa. Wewe ni hatari wewe. Simama hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Waangalie watu huku. Mgeuke muangalie watu. Hivi. Hivi. Angalia kule. Msimame kama watumishi. Bwana Yesu asifiwe. Nataka niwape mfano mmoja. Mnawaona hawa watoto?
Amen.
Nimekwambia neema ndio inatofautisha mtumishi na mtumishi, si ndio? Na Mungu neema anaitoa kadri ya yeye apendavyo, hapangiwi, anavyopenda kumpa yeye anavyopenda. Umenielewa? Sasa hao wote ni watumishi wa Mungu, si ndio? Na imeshakuwa vile nilivyotamka, sitamki binadamu, hao wote ni watumishi wa Mungu.
Amen.
Umenielewa vizuri?
Amina.
Sasa watumishi wa Mungu hawa Wewe njoo Agi. Aha. Wewe Abigaili ulikuwa umesinzia, sikuiti. Ulisinzia. Aha, nani mwingine? Wewe ulitoka toka nje. Nje njoo njoo. Wewe unatoka nje kila muda, si nje umewekeza nini? Si umefundika muhindi kwenye jiko? Njoo. Ehe, sasa nyie simama hapa. Nyie angalia tu huku hivi. Hawa wote hawa ni watumishi wa Mungu, sawa? Sasa hawa wanaenda kanisani, ni washirika wanaenda kanisani kwenye makanisa yao, si ndio? Sasa kwa mfano sasa huyu alikuwaga labda anaumwa, si ndio? Kwa mfano ni mfano. Sawa? Labda alikuwaga anaumwa labda pressure, labda typhoid, labda nini, labda sikoseli, mfano, sawa? Akaenda akasikia habari za mtumishi huyu. Huyu hapa mnamuona?
Amen.
Huyu hapa. Aliposikia habari za mtumishi huyu, akaenda kwa huyu mtumishi. Alipofika kwa huyu mtumishi, akawa anaabudu hapo. Huyu mtumishi akamuombea huyu, akamfungua, pressure ikakauka, ikapona kabisa pressure. Ila sikoseli labda na kansa vikabaki, si ndio? Akakaa hapa kwa mtumishi huyu miaka kama miwili. Nisikilize, mniangalie, msisinzie wewe. Akakaa kwa mtumishi huyu miaka miwili. Alivyokaa kwa mtumishi miaka miwili, na huyu naye akawa anasali kwa mtumishi huyu. Amen. Huyu naye akawa anasali kwa mtumishi huyu. Huyu alienda kwa mtumishi huyu, alikuwa na pressure, ana na sikoseli, akaombewa na huyu mtumishi, sikoseli ikaisha na pressure ikakoma kabisa, akapona kabisa kwa huyu mtumishi wa pili. Huyu kwa huyu alipona pressure tu, sikoseli ilibaki, si ndio? Na kansa ilibaki. Sasa wakati katika pita pita akakutana na huyu anayesali kwa mtumishi huyu wa katikati. Alipokutana na huyu, huyu akamwambia, jamani, nilienda kwa mtumishi fulani, aliniombea, sukari ilikoma, pressure ilikauka, lakini sikoseli na kansa bado. Kaambia njoo, labda mimi mwenyewe nilikuwaga na sikoseli, mtumishi fulani huyu aliniombea, anamtaja jina lake huyu, si ndio? Aliniombea vyote vimekaa, labda njoo ujaribu na kule kwetu. Sasa huyu akatoka kwa mtumishi huyu Jumapili iliyofuata akaungana na huyu, akamleta hapa kanisani kwa huyu mtumishi. Sawa? Sasa alipofika kwa huyu mtumishi, huyu mtumishi si huyu amekuja na sikoseli na kansa. Huyu upako wa kuponya sikoseli alikuwa nao, alivyoambia sikoseli ikakauka kwa huyu, akabaki na hii kansa. Sawa? Akakaa chini ya huyu mtumishi akiamini kwamba kwa sasa sikoseli imeponea hapa, akiendelea kutumainia huyu miaka miwili bado kansa imegoma, si ndio? Ndio hali inazidi kuwa mbaya. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Wewe njoo, wewe hapo binti wa chini hapo njoo. Kimbia. Kimbia speed, njoo njoo kimbia. Sasa wakati huyu simebaki kansa tu kwa mtumishi wa katikati hapa. Huku ilipona pressure, hapa ameponywa kansa na nini sikoseli, kansa bado imebaki. Sasa katika pita pita huyu hapa anasali kwa mtumishi huyu. Ila huyu mtumishi huyu alikuwa na kansa, ana kichocho, ana typhoid, ana vyote. Alipokutana na huyu mtumishi vyote vikapona, akapona vyote, si ndio? Sasa wakati huyu ameshakaa sana kwa huyu, pia kansa imegoma, anakutana na huyu sokoni. Ah, mtu wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe, amina. Hivi uje utembelee siku moja kanisani. Huyu anamwambia huyu, ah, ndugu, nitakuja kweli, kwa sababu mniangalie mfano, kuna kitu kitakusaidia. Upokee kwa kumaanisha kuna inakufundisha eneo la neema zinazotofautisha watu. Oh, uje kanisani kwetu. Akasema, ndugu, huwa kuna ugonjwa nimeshaombewa, watumishi shatoka kwanza wa pili wana upako, lakini kansa haijapona bwana.
Nashukuru ile nini ile nyingine nimesema. Pressure imepona, sikoseli imepona, ila kansa bado. Anamwambia, mimi hiyo kansa ndio ilikuwaga inanisumbua, niliombewaga na mtumishi huyu nilikaa vizuri. Jumapili uje twende. Sasa huyu kahama tena kaja na huyu kaenda kwa kanisa la huyu. Umenielewa vizuri? Alipofika hapa huyu sasa, huyu mtumishi kamuombea huyu, kansa ikakauka kabisa, akapona akawa shwari. Sasa alipopona huyu akaamua akae hapa hapa kwa huyu mtumishi alipoponea mwisho mwishoni. Alo!
Amen.
Akaamua akae hapa alipoponea mwisho mwishoni. Sasa kinachotokea hapo, huyu ambaye alikuwa amemleta hapa akimwona huyu keshamia kanisa la mchungaji huyu, kwa sababu ya kutokuwa na ufahamu kwamba neema zitofautiana, huyu ataanza kumwambia huyu, umeenda kwa mchungaji wa shetani, miujiza ya kishetani hiyo. Wewe ungejikalia tu kanisa. Lakini ndugu, nilikaa pale kansa haikupona, huyu aliniombea nikapona. Watumishi wa siku hizi. Haya, sasa hao wamemaliza washirika kwa washirika. Huyu sasa anakuja anaonekana kwenye vyombo vya habari kwa kanisa la huyu mtumishi, anatoa ushuhuda alivyoponywa na Yesu kwa kanisa la huyu mchungaji. Huyu aliwahi kumwombea akapona ugonjwa mmoja wapo, anamuona anatoa ushuhuda kwenye kanisa la huyu, na mchungaji huyu aliwahi kumwombea pressure, anaona anatoa ushuhuda kwa mtumishi wa kanisa hili. Kinachotokea kwa huyu na huyu, wanamuona huyu ni wa shetani, kwa sababu wao walimtumia jina la Yesu. Huyu alitumia jina la Yesu lakini aliponya kimoja. Huyu naye akatumia jina la Yesu akapona kimoja. Huyu akatumia jina la Yesu naye akaponya kile kilichoshindikana kwa hao. Kilichotofautisha huyu na huyu mtumishi si kwa sababu ni jina la Yesu, wote wanatumikia Yesu mmoja. Kilichotofautisha ni kiwango cha neema ya mamlaka walionayo.
Amen.
Umeelewa?
Amen.
Kiwango cha neema, kama Biblia inavyosema kwamba wote tumepewa neema kadiri ya kipimo cha Kristo. Sasa kiwango cha neema ndio kinatofautisha watumishi wa Mungu. Umenielewa?
Amen.
Yawezekana huyu akawa anafunga na kuomba naye saba kavu anapiga kawaida, na huyu vile vile, na huyu vile vile, lakini neema zinatofautiana. Sasa kinacholeta shida kwa kizazi hiki, kizazi cha zinaa ambacho Yesu alikiita kizazi cha zinaa, kinacholeta shida ni nini? Badala ya mtumishi huyu, we unasinzia nini wewe? Huu mfano unauona? Badala ya mtumishi huyu kuja akapanga safari akaja kwa ofisi ya mtumishi huyu, alipomuona huyu mtu anatoa ushuhuda, wakati aliwahi kuombea hiyo kansa iligoma kwake, anajua iligoma, na huyu anajua kansa kwake iligoma. Baadaye ya kufunga safari ya watumishi wakaja kwa mtumishi wakakaa naye ofisini, wakamuuliza, tupe siri ni nini? Mbona sisi ilishindikana? Wanakaa pembeni wanaanza kumsema huyu, kumbe wanabeba laana. Baadaye ya mambo yao kuinuka, hawa sasa wanazidi kushushwa chini moja kwa moja, huyu anazidi kuongezewa neema moja kwa moja. Ndio kinacholeta shida. Mungu awafanye vichwa sio mikia katika jina la Yesu Kristo. Haya, neno. Umeelewa mfano huo? Umeuelewa huo mfano? Ndio kinacholeta shida sasa hivi kwenye makanisa na kwa watumishi. Baadaye gundua tunatofautiana neema, unakuja unamuuliza kama yule mtumishi ni wa shetani. Hakuna mtu anaweza kutumikia Mungu yetu bila kuingia naye agano. Ukiingia ofisini atakwambia njoo nikupeleke kwa mganga wangu bwana, lakini kuna moja mbili tatu, si umeenda kumsikilizia kwamba yeye vinatokeaje kwake. Sasa ukikaa huku mtaani unamsema ni wa shetani, tafasiri yake kama ni wa Mungu yule mtumishi, unabeba laana bila kujua. Ulitakiwa upige hatua uende kwa yule mtumishi, hata kama ni appointment, omba appointment uonane naye. Mimi kwangu havitokei kwako. Huyu mtu uliyemwombea kansa ikauka, ilikuwa kuwaje? Anaweza kuambia labda mimi nilipewa hiyo karama, nina karama kubwa ya uponyaji, ni agano la kimungu niliingia naye, na wewe ukaperform kwenye eneo lako ambapo una hiyo neema. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ndio kinacholeta shida kwa makanisa na kwa watumishi wa Mungu. Soma hapo, malizie tuende. Mstari wa 8.
Mstari wa 8. Hivyo husema, alipopaa juu aliteka mateka,
Hivyo usema alivyopaa juu akateka mateka,
akawapa wanadamu vipawa.
akawapa wanadamu nini? Vipawa. Vipawa vinatolewa na nani? Sasa wewe unayeona wivu na kipawa cha mwingine, wewe wivu unatoka wapi? Anayewapa vipawa si Mungu Bwana? Sasa Huo uchungu kwenye moyo wako, kisa fulani ananena kwa lugha sana, kisa fulani anatabiri, kisa fulani anaombewa anapona, kisa fulani anafanyaje. Huo wivu unatoka wapi sasa? Kama sio kujifungia milango. Unanielewa? Unayeona wivu unatoka wapi? Anayewapa vipawa si Mungu jamani? Sasa uchungu wa nini? Badala ya kuheshimu kipawa cha mwenzako na Mungu aone umetamani na yeye akupe. Kwa sababu Paulo anasema zaidi ya yote takeni sana karama za nini? Za rohoni.
Za roho.
Badala wewe ya kunyenyekea. Yawezekana yule mwenye kipawa kikubwa juu, kwa sababu neema inaambukiza. Hapa ndo watu wengi wamekamatwa ufahamu, tena warokole wengi wa kizazi hiki, yani wamekamatwa ufahamu. Neema zinaambukizwa, sema eh. Badala ya kumuona yule mwenye kipawa ambacho nakitamani ukapiga magoti kwamba nipiga, we unasinzia nini wewe? Nitatangaza fimbo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kipawa kinaambukizwa, si ndio? Neema inaambukizwa. Baada ya kumuona mwenye kile kipawa ambacho nakitamani, ujishushe. Ukitaka kupokea chalie juu lazima usishuke chini. Ngoja nikwambie, hii ni kanuni ya kawaida ya kupokea, sema amina. Ni kanuni ya kupokea, kanuni ya kupokea lazima wewe unataka kupokea ushuke chini. Oh, we sikiliza, niangalie mimi. Niangalie niwape mfano. Kanuni ya kupokea, yule anayetaka kupokea lazima ashuke. Umenielewa? Maana yake unataka kupokea kiko juu, wewe uko chini, lazima ukitaka kupokea unashuka chini hivi. Sasa yule anayetaka kukupa amesimama juu na wewe ukisimama ukamzidi urefu, akupe kwa juu kule kule. Kanuni ya kupokea ni unatakiwa wewe mpokeaji ushuke nini? Na kutafakarisha kitu hapa, nataka nikupe ufunuo. Ukitaka kupokea karama iliyoko juu ya mtu au kipawa au neema, wewe ambao una uhitaji nacho unatakiwa ushuke mbele ya yule ambaye ana kile kitu unachokihitaji. Anaweza kutamkia ukienda kwa moyo mweupe kabisa ukapokea ile karama. Ukapokea, si paketi kwanza, si paketi awe Pastor David hata kwa kanisa hili. Ukijishusha kwa mtu ambaye unatamani kile kipawa hicho nacho, anaweza kutamkia ikauli kwa sababu moyo wako ni mweupe. Ukatembea nacho. Lakini ni kanuni ya kupokea, lazima unataka kupokea ushuke chini. Kama ukitaka kuinua mabega upokee. Huwa tunasema kwa msemo wa kidunia kwamba ukitaka kubebwa kunja miguu. Ukirusha miguu hivi ubebeki. Haleluya. Umenielewa vizuri? Soma ile Warumi tumalize na hiyo. Warumi sura ya 12 mstari wa 3 mpaka wa 6. Warumi sura ya 12 mstari wa 3 mpaka wa 16.
Mstari wa ngapi?
Warumi sura ya 12 mstari wa 3 mpaka wa 16, mpaka wa 6. Warumi 12 3 mpaka 6. Karibu chapter.
Biblia inasema, kwa maana kwa neema niliyopewa nawaambia, kila mtu aliyoko kwenu asinie makuu kupita ilivyompasa kunia.
Anasema kwa neema niliyopewa mapema nawaambia. Tuendelee.
Kila mtu aliyoko kwenu asinie makuu kupita ilivyompasa kunia, bali awe na nia ya kiasi, kama Mungu alivyomgawia kila mtu kiasi cha imani.
Ndio. Ndio.
Mstari wa 4, kwa kuwa kama vile katika mwili mmoja
Kama vile katika mwili mmoja. Kariri hiyo jambo.
tuna viungo
Kama vile katika mwili nini?
mmoja, tuna viungo vingi,
Mmoja. Tuna viungo vingi kama hapa kanisani wewe. Mwili mmoja una viungo vingi. Vingine vinaonekana live, vingine havionekani, lakini vyote ni vile viungo vya mwili huu mmoja. Vingine vina heshima, vingine havina heshima, ila vyote ni viungo vya mwili.
wala viungo vyote havitendi kazi moja.
Vyote vinafanya kazi moja, viungo ulivyo navyo wewe. Na kutafakarisha, viungo vyako vyote vinafanya kazi moja. Lakini kuna kiungo kingine kinasaidia kingine. Kuna kiungo fulani kisipokuwepo, kuna jambo fulani kutaka kulifanya, mambo yatakuwa magumu sana. Na yawezekana kile kiungo ambacho haukipi heshima kina umuhimu sana kwenye mwili wako kuliko vile ambavyo unavipa heshima. Mimi sitakwambia utafakari mambo yako nawe tafakari. Nasema hivi, kuna kiungo ambacho haukipi heshima kina umuhimu sana kwenye maisha yako kuliko vile viungo unavyovipa heshima. Kiungo hicho kinaweza kikaugua ukahangaika, lakini kingine ambacho unakipa heshima kikiugua, hata usumbuke sema kitapona.
Yaani kuna kiungo unacho kwenye mwili. Unajua watu, sikiliza, ngoja nikwambie kitu. Si unaona kama mimi nahubiri hapa? Si unaona kama mimi nafundisha hapa? Kuna mtu anatamani awe kama mimi. Kumbe wewe ulichokibeba inawezekana umenizidi. Wewe umebeba karama ya utoaji. Una huduma ya utoaji kumtolea Mungu. Na ili mimi niweze kupeleka injili mpaka wewe usike kwa upana. Sasa mimi wataniona pale jukwaani, ninahubiri, ninafundisha, upako unashuka. Watu wataona matokeo ya hiyo tokeo, ila hawajajua wewe uliye shughulika kunifanya mimi niwafikie pale kwenye jukwaa wanaponiona. Hawajakuona we. Hata kusinzia si unastuka kwamba hii inasinzia ili somo mbona kama inanihusu lakini nasinziaje? Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Yaani sikiliza nikwambie kitu. Hapa kuna point ilikuwa naijenga unielewe wewe ambao una karama ya utoaji. Kuna watu wengine mna karama hapa msifanyii kazi, mnatamani yote eti msimame hivi muonekane. Nisikilize, anasema kuna viungo vyote vinasaidizana, si ndio? Utaisoma vizuri ya kuhusu viungo kwenye Wakorintho wa kwanza 12 kushuka mpaka chini, utaisoma kuhusu viungo. Nisikilize nikwambie. Sote ni viungo vya mwili wa Kristo mahali hapa. Tunasaidizana, si ndio?
Amen.
Yawezekawa kuna viungo ambavyo vinaonekana mbele za watu wanavipa thamani. Ila hivyo viungo, hivyo viungo watu na wanaipa thamani, ila kwako wewe kuna kiungo kwenye kanisa, kuna kiungo kimoja ambacho kina thamani kubwa kuzidi vile vinavyoonekana, ila chenyewe wanakiona kama vile hawakipi thamani. Ndo kama wewe uko mahali hapa, au ndo kama mtu ananisikiliza popote atakapokuwa, kwa wale wanaonifuatia kwa mitandao ya kijamii, kuna mtu huko kwenye kanisa, yeye anaona apewe nafasi ya kuhubiri madhabahuni, yeye anaona apewe nafasi ya ushemasi, yeye anaona hajapewa nafasi ya uzee wa kanisa, yeye anaona hajapewa nafasi ya ukuu wa idara fulani kwenye hiyo huduma, anajidharau. Kumbe yeye nafasi yake Mungu aliyompa ni ya thamani sana kuzidi hata hao wanaowaona. Ni kile kiungo ambacho cha thamani, lakini hakionekani mbele za watu, ila kina thamani. Kwanza ashukuriwe Mungu, wewe mwenyewe ni kiungo chenye kuheshimika, maana unafunikwa huonekani sana. Ni kiungo chenye kuheshimika, na kiungo chenye kuheshimika kinapewa thamani sana, ndio maana unakifunika. Kuna viungo unavifunika ili visionekane mbele za watu, lakini vina thamani sana. Ngoja nikuulize, ukiwa unatembea mwiba ukachoma kidole, unaweza ukachoma kidole kamfupa katikia humo ka mwiba ukasema nitakatoa baadaye, lakini mwiba unaweza ukachoma kiungo chako ambacho umekifunika, uwezi ukatembea hata hatua 10. Kwa hiyo unaona thamani ulionayo. Ada kuiza, unaona thamani. Wewe ni kiungo cha thamani sana katika mwili wa Kristo, ambapo hutakiwi kujeruhiwa.
Amina.
Wewe ambaye unatoa sadaka zako kwa siri, usijidharau. Mbingu imekutunza, imekufunika kwa makusudi. My God, utanielewa. Unaweza kuwa unafanya vitu vyako kwa siri ukasema mimi mbona sieleweki mbele za watu. Mungu anakujua, amekufunika ili usiatakiwe na miba. Kama kile kiungo ambacho kimefunikwa kikiatakiwa na mwiba kinaumia sana. Acha miguu na mikono ikae nje ionekane, acha macho yaonekane, ila wewe kiungo ni cha muhimu katika mwili. Na hicho kiungo hata ukienda sehemu kama kipo unaweza ukaathirika. Unaweza ukawa hauna mkono ukaishi na ukarelax na mkono haupo umekatika. Lakini kuna kiungo kinaweza kisiwe ndani ya mwili wako. Kuna ndoa zimevunjika sababu ya viungo vingine. Familia wameachana kabisa. Lakini mguu kama ungelikuwa haupo mguu, inawezekana ndoa isingevunjika. Yaani mwanamke eti hana mguu, ndoa inavunjikaje? Eti unaona ulivyo kiungo cha thamani katika mwili wa Kristo wewe. Unaona? Sasa wewe unashangaa chuki na wivu na kuingia, hujajua neema Mungu aliyokupa. Simama kwenye nafasi yako hiyo hiyo, sema yeye. Simama kwenye eneo lako, kwenye hiyo kanisa. Simama kwenye eneo lako, kwenye hiyo huduma. Simama kwenye eneo lako, kwenye hiyo familia. Simama kwenye eneo lako, kwenye hiyo familia. Usitake uonekane. Kuna watu ambao wanasapoti watu waonekane pale juu, lakini waliowafikisha pale juu ni wale watu wasioonekana mbele za kamera, ila wao wamehusika kwa ukubwa. Yaani wengine wanatumika kama mikono na miguu, lakini kuna kilichowafanya wawe pale. Kuna viungo vingine visingekuwepo kwa miili yako, hata wewe usingekuwepo duniani leo. Unaona thamani sasa? Wewe acha wanao ambao ni miguu waende, acha ambao ni mikono waende, acha ambao ni uso unaoonekana live waende.
Ila kuna bandama ndani ya mwili, ikipotea mtu aishi. Ila kuna moyo ambao huonekani kwa macho ya damu na nyama, nje hauonekani moyo ukiondolewa. Kuna mtu mwingine kwenye huduma ni moyo wa kanisa, ila ukilazimisha kutoka ndani uonekane nje umefeli mpaka hapo. Moyo ukitaka kutoka ndani wauone nje umeshafeli. Unanielewa? Hey. Mungu akupe neema kuyatambua haya katika jina la Yesu Kristo. Na leo neema itakuwa juu yako, kila ambacho Mungu amekuitia kwenye kanisa utafanya katika jina la Yesu.